Haikuwa rahisi kuanzia kwenye hatua ya makundi, japokuwa timu ilikuwa inaonekana inashinda, lakini ni juhudi za kwenye viwanja vya mazoezi pamoja na juhudi za wachezaji, lakini pia na baraka za Mwenyezi Mungu tumeweza kufika hatua tuliyofika. Maandalizi ni mazuri, tunamshukuru Mungu, tunaendelea kufanya marekebisho ambayo tumeyaona kwenye baadhi ya mechi ambazo tumecheza ili sasa mechi ya fainali iweze kuwa nzuri. Mpinzani tunayekwenda kucheza naye tulikuwa naye kwenye kundi moja na mechi ya kwanza tulishinda. Kwa hiyo tunaamini kwamba mechi haitakuwa rahisi kwa sababu sisi mpinzani tunamheshimu, na wakati tumeshinda mechi ya kwanza tunaamini kwamba timu yake bado haikuwa na combination nzuri, lakini sasa hizi wameshakaa vizuri, kwa sababu hata ukiangalia na wao kwenye mechi za makundi wameshinda mechi zote kasoro mechi ambayo tumewafunga sisi. Kwa hiyo tunaamini kwamba mechi itakwenda kuwa ngumu, itakwenda kuwa nzuri. Lakini kwa maandalizi tuliyofanya tunaamini inshallah tutapata ushindi nzuri. Lakini kwa swala la maandalizi kwamba kwenda kucheza mabingwa wa mikoa, unapoingia kwanza kwenye ligi, kila timu inakuwa na malengo ya kushinda, kuwa bingwa. Kwa hiyo lazima ujiandae kwamba nitakaposhinda hapa sasa itatokea nafasi ya kwenda kucheza mabingwa wa mikoa. Kwa hiyo sisi pia tumejiandaa vizuri, kama itatokea tutakuwa mabingwa, basi tunaamini tutakwenda kuwakilisha mkoa vizuri. Wadau wa michezo tunawaomba waendelee kusapoti michezo katika mkoa wa Singida, lakini haswa haswa kwenye soka la kike, kwa sababu unajua soka la kike kwa sasa ndo tunaweza tukasema kama limefunguka, na kwa miaka ya nyuma halikuwa likionekana lina umuhimu kama soka la watoto wa kiume, lakini sasa hizi utaona hata serikali pia imeboresha zaidi. Kwa mfano ukiangalia ligi ya wanawake ambayo inachezwa sasa hivi Tanzania, lakini pia utaangalia wachezaji mbalimbali wanapata nafasi za kuchukuliwa kwenye timu za Ulaya huko na mabara mengine. Kwa hiyo wadau wa soka tunawaomba wawekeze zaidi kwenye soka la kike, kwa sababu tunaamini soka la kiume liliangaliwa kitambo na ndio maana lina muendelezo mzuri. Kwa hiyo sasa hivi sasa ni fursa ya kuwaangalia hawa mabinti. Kama tutaweza kuwekeza vizuri kwenye soka la kike, mwisho wa siku kwa sababu mpira ni ajira sasa hivi, mwisho wa siku watapata ajira, lakini pia mwisho wa siku tutakuwa tunatengeneza, tunaimarisha timu zetu za taifa na kufanya vizuri kama taifa.
Jina naitwa Hadija Simon, ni captain wa Singida Rising Star. Sisi tumejiandaa vizuri kwa mchezo wa fainali utakaofanyika siku ya Jumamosi. Tunaamini timu tunaenda kukutana nao ni timu yenye uwezo, yenye wachezaji wazuri, wazoefu pia. Kwa sisi cha muhimu tuna imani tutaenda kufanyia kazi tulivyofundishwa uwanjani na kuweza kupata ushindi.
Kuhusu mchezo wa fainali tumejiandaa vizuri, maana mchezo wa kwanza kwenye hatua ya makundi tulifungwa. Tulifungwa kupitia makosa madogo madogo ambayo tulikuwa nayo. Kocha aliyaona, kayafanyia kazi mazoezini. Kwa hiyo na imani mechi ya Jumamosi tutapambana. Tunapokuwa sisi kama sisi wachezaji, cha kwanza tunatiana moyo kwenda kupambana. Pia tunakumbushana makosa yale tuliokuwa nayo madogo madogo ambayo tulifanya mechi iliyopita. Kwa hiyo naamini mechi hii ya fainali tutaenda kuyarekebisha, tutapambana vizuri na tutachukua ubingwa.